الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, bado tuko kwenye mwezi mtukufu aliozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na insha Allah tutaendelea kumweleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulisema tukatumia miaka kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam na fadhila zake hatuwezi kufika wala kufikisha ile haki yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini insha Allah kwa hizi siku ambazo ni mwezi mtukufu aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutajaribu kudaradara kidogo kumzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wiki iliyopita tumejaribu kueleza mapenzi, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotupenda sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba walivyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alama za kuonyesha kwamba kweli wewe unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna alama kuonyesha si mujarrad kalam kwamba mimi ninampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna alama ambazo kadhaa tumezitaja kuonyesha kwamba kweli wampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja kwenye Qur'ani akasema amewatendea wema kuwatumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal-hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika amewatendea wema kuwatumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni kweli ukiangalia mambo yalipokuwa yanaenda kabla kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhulma zilipokuwa zimeenea, zinaa zilipokuwa zimeenea, mapombe na wanadamu, wanawake walikuwa wakizikwa hai, na machafu yalipokuwa yameenea, fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, rahma kwa watu wote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa neema kubwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema ya kututumiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Neema kama hii yataka ishukuriwe, na namna ya kuishukuru ni kumwelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuelewa haki zake nini kwetu sisi. Hiyo ndio itakuwa khutba yetu ya leo. Nini haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya wafuasi wake waumini? Ana haki gani na sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni yeye mwenyewe aliyotufundisha haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza haki ya mke na mumewe na mzee na watoto wake, haki ya mwanao kwako wewe nini, na yeye haki yake nini. Wewe haki yako kwa mtoto wako ni nini, na mtoto wako pia ana haki, jirani yako ana haki, Muislamu mwenzako yule Muislamu mwenzake ana haki. Aliyotufundisha ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haki na sisi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ana haki na sisi, na haki yoyote kama huitekelezi utakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Mfano, haki ya mke wako kama umpe haki yake utakuja kuulizwa mbele ya Allah. Haki ya mtoto wako huifanyi uitekelezi, utakuja kuulizwa mbele za Allah. Haki za Mwenyezi Mungu utekelezi, utakuja kuulizwa mbele za Allah. Na haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwanza Alafu tuzitekeleze hizi haki kabla hatujaulizwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa ni sababu ya kuongoka watu, sababu ya kutoa watu kwenye giza na ujinga kuwapeleka kwenye nuru ya elimu, watu kujua kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujua haki nini na dhulma nini, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuja na mafunzo kama hayo. Sasa haki yake ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki yake ya kwanza ni al-imanu sadiq, kumwamini kikweli kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuamini maneno yake, umwamini ndani ya moyo wako, umwamini juu ya ulimi wako na vitendo zako zionyeshe kwamba wewe umemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si tu kusema mimi namwamini, lakini unafanya mengine. Kumwamini kwa kweli kwa kila alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kweli. Akisema kuna moto ni kweli, akisema kuna pepo ni kweli, naamini sina shaka. Akisema kaburini kuna malaika watakuuliza maswali ni kweli, akisema sirati lazima tuvuke biriji hilo ni kweli. Kuamini yote ni lazima, kwa sababu sisi lazima kuamini mambo ambayo hatukuyaona. Hatukumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima tumwamini. Hatukuona pepo, lazima tuamini. Mtihani wetu ni hapa. Hatukuona moto, lazima tuamini. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchukua mtume wake sallallahu alaihi wasallam mambo haya ambayo sisi hatukuyaona akamwonyesha. Alipochukuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye al-Isra wal Mi'raj, kupelekwa mbinguni kupatiwa sala, amezungumza na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akapelekwa peponi kuiona pepo, akapelekwa motoni kuona moto Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo sisi tumeambiwa mtihani wetu ni kumwamini Mwenyezi Mungu na kuamini mambo ambayo hatukuyaona. Kwenye Suratul Baqara, Alif Lam Mim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib, wale wenye kuamini kwa mambo ambayo hawakuyaona. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lazima chochote aliyokuja nacho uamini bila shaka kwamba chatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala alomtumiliza akasema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajizungumzii kwa akili zake na hawa zake, chochote anachokisema ni wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa lazima haki yake wewe mwanzo kabisa umwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila aliyokuja nayo ni kweli na uyatumikie. Amesema haya tufanye, tuyafanye, haya tusiyafanye, tusiyafanye. Kuna moto mkae mbali nayo, mkae mbali, fanyeni amali, mtakwenda peponi, tufanye bidii, ndio utakuwa kweli umetekeleza haki ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ni al-imanu sadiq, kumwamini kwa moyo wako, huna shaka kabisa, na kwa ulimi wako kwamba aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kweli kabisa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kwenye suratul Mujadala akasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi, enyi watu mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mumwamini mtume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufikishia sisi ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumwamini kwa ulimi, kukubali shahada, kwa ndani ya moyo wako umekubali yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa lazima haki yake ya pili ni kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale aliyoamrisha uyafanye, yale aliyokataza kaa mbali nayo. Alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yuti llaha Hapa duniani. Kufaulu ni kupata maisha mazuri kwenye kaburi yako. Kufaulu siku utasimama mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala, amekuridhikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uko radhi na wewe, na kufaulu kweli ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuokoa kupeleka motoni akupeleke peponi, hapo kweli umefaulu. Kumtii Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja kwenye haki zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa rasulahu, enyi watu mliomwamini Mwenyezi Mungu, basi mumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kumtii Mwenyezi Mungu, huwezi kumtii Mwenyezi Mungu mpaka utii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akatuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia, wama atakum rasulu fakhudhuhu, chochote mambo yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam muyakubali, muyafanyie kazi. Maamrisho yote, wama nahakum anhu fantahu, na mambo yoyote na chochote aliyokataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mukae mbali nacho, si jambo ambalo laridhikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa tumeamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tutii, na ikiwa tumekatazwa lazima tukae mbali na mambo kama hayo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonyesha kwenye Qur'ani kwamba ukimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo umemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema, man yuti'i rasula faqad ata'a Allah, mwenye kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo hakika amemtii Mwenyezi Mungu, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amebeba ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu arda, iliyoko kwenye Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha umuhimu wa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba moja kwenye haki zake ni kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani faqad ata'a Allah, mwenye kunitii mimi hakika alimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa man asani faqad asa Allah, na mwenye kuniasi mimi hakika huyo amemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapati radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hadithi tena iliyopokewa na Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu warda, kuonyesha umuhimu ya hii haki ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, ummati wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa wale watakaokataa kwenda peponi. Masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu wa man yaba ya Rasulullah, baada ya kutueleza uzuri wa pepo kwamba hakuna kufa, hakuna maradhi, hakuna kuzeeka, hakuna kuwa maskini, hakuna shida yoyote, kwamba mtu atakataa kuingia, nani, watu gani watakuwa wanakataa kwenda peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwajibu masahaba, man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kunitii mimi na mafundisho aliyokuja nayo akawa ameyafuata na yale aliyokataza akakaa mbali nayo, dakhala aljanna, huyo ataingia peponi. Ushatekeleza haki ya taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa man asani, akasema na mwenye kuniasi mimi, faqad aba, huyo hakika amekataa kwenda peponi. Tulisema leo tuwazungumzia ni nini haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya Muislamu. Tulisema ya kwanza ni kumwamini kikweli, ya pili ni kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwenye taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kujipamba na tabia nzuri kama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia nzuri ambazo zitazifanya uzuri ndani wako, moyo wako uwe safi, hakuna hasad, hakuna hikdi, hakuna machafu kwa ndugu zako, na nje yako muamala wako na watu uwe ni muamala kama alivyokuwa akiamiliana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na majirani wake na Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hiyo ni moja kwamba umemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa tabia Aliyomuumba yeye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Hakika laqad kana lakum fi rasulillahi, kwamba kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam uswatun hasana, ni kiigizo chema Mtume sallallahu alaihi wasallam, liman kana yarju Allah, kwa yule anayotafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo ukiangalia, ikiwa watoto wetu wako mbali na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatufanyi bidii wa kufundisha sera za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kufanya practice kwenye majumba yetu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akilala, akiamka, akitembea, akivaa, akiingia chooni na mambo yote na mazuri yote, ukweli, kuwa ni rahimu, kusamehe, yote yale utaona baada ya kwamba hakuna mafunzo kama yale majumbani. Leo utaona watoto wetu ukimuuliza swala, who is your role model? Nani wewe wamwangalia ambao huyu nataka niwe kama huyu? Ndio utaona maskini wasema mafubola fulani, sijui mamovie star fulani, sijui masinga fulani. Makosa ni yetu sisi wazazi, sio yule kijana. Ma TV na manini, mapira na minini, kila saa majumbani yaenda, lakini mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe mzazi kwa hayo masaa yote muangalie pamoja mpira, mafilmu, manini na kila kitu, lakini mwisho ungekaa na yeye kidogo, wacha tuangalie sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iko kwa kila duka. Ukiingia kwenye YouTube ukaandika the message, utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam toka kumilizwa mpaka kuondoka duniani. Lakini watoto hawana yale mafunzo, ndio utaona wakinyoa wanatia laini huku, Ronaldo ameweka hapa ya Nike na yeye ataiweka, suruali kwenda vile, yatembea hivi na vile. Ni sisi wazazi, ni sisi ambao tutaulizwa mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mzazi ungefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye qudwa hasana, ulimuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ungefanya bidii kumjaza yule kijana wako mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mbio za dunia hata hatuna hamu, dini iko nyumbani haiko, watu wanatembea vipi, wanasali hawasali, wanafanya mangapi ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndizo utaona shida, matatizo na kila mabaya yatakufuata nyuma, kwa ajili mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeyakakana. Aliyotuumba tulisema ni Mwenyezi Mungu, aliyotuchagulia kumfuata Mtume ni Mwenyezi Mungu. Wewe ukawa umepatiwa gari ya Toyota, waliofanya ni Japani, wakwambie kwamba hii gari kwenda lazima uweke petroli. Kwa nini alisema hivyo? Ni wao walifanya, wanaijua. Wewe ukaenda, petroli ni ghali, sinitie maji tu. Ukatia maji, gari itasimama njiani. Ukatia diesel itasimama njiani. Lakini ukitia kufuata yale maamrisho yao wenyewe walioifanya, ukatia petroli, utakwenda bila shida. Na sisi aliyotuumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatuwekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema, tumuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tukiyafuata mafubola, tukiyafuata movie star, tukiyafuata masinga na kila kitu, gari zetu zikiharibika njiani, huyo mtoto wako akija kukutukana, huyo mtoto wako kama hakusikilizi, hakutii, shida ndugu yangu ni wewe. Huyo mtoto ni gari, wewe umetia maji kuliko kutia petroli. Tumsikize alotufanya sisi, alotuumba ni Allah, na yeye maamrisho yake ni hivi. Tukitaka mafanikio hapa duniani na akhera, ni mpaka tufuate anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haki nyingine baada ya kwanza ni kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ukweli kabisa na kumtii. Haki ya tatu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumfuata, ni kumfuata kwa kila jambo, akilala vipi, akizungumza vipi, muamala wake na wake zake ilikuwa vipi, na jirani zake, kwenye makazi, kwa kila kitu. Ukawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye kioo chako, huwezi kwenda wrong kabisa.
Lakini ikiwa wewe wafuata hawa ya nafsi zako na utakavyo wewe na wafuata mambo ya dunia, fala talumanna illa nafsa, kuna wa kulaumu isipokuwa ni wewe mwenyewe ndugu yangu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sharti ya kwamba wewe kupendwa na Allah ni lazima ufuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja kwenye masharti ya ibada yako kutakabaliwa ni kwamba wewe uifanye alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni wanatuambia sharti mbili za ibada kutakabaliwa. Ya kwanza, ibada yote waweza kujenga msikiti ukaenda motoni, waweza kujenga madarasa ukaenda motoni. Kwa nini? Kwa sababu hukufanya kwa ikhlas, umefanya kuridhisha watu. Watoa sadaka yaweza kuwa ni sababu ya kwenda motoni. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema wale wa kwanza kabisa kuhesabiwa siku ya Kiyama ni mtu Mwenyezi Mungu alimpa mali, amejenga mazuri, khairati nyingi akafanya, lakini amefanya kutafuta kusifiwa na watu, asema atapelekwa motoni. Mwingine amepatiwa elimu akawa amefundisha akafanya, lakini hakufanya kutafuta radhi za Allah, akapelekwa motoni. Mwingine aliyokwenda jihadi akawa ni jambo la kupeleka peponi, lakini akapelekwa motoni kwamba alitaka watu kusema kwamba yeye alikuwa ni shujaa. Sasa amali yako ndugu yangu kutakabaliwa haya mambo mawili. Ya kwanza ni al-ikhlas, ufanye nafanya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, sitafuti kusifiwa na mtu yoyote. Na la pili ni kuwa wafanya alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukija kufanya wewe utakapo wewe, haitotakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, magharibi ni rakaa tatu, ukawa wewe wapenda sana kusali, ukasali tano zitarejeshwa, hazikubaliwi. Ramadhani ni toka asubuhi mpaka magharibi, ukasema mimi nitaendelea round the clock, haitakabaliwi. Lazima tufanye alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mapenzi ya Mwenyezi Mungu sharti yake kuyapata ni mpaka umpende, umfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah, waambie ya Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, kama kweli mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, munifuate mafundisho yangu, maamrisho yangu mfanye, na makatazo aliyokataza kaeni mbali nayo, yuhibbukum Allah. Kule kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam utapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utakuwa umetekeleza haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haki yake ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye taa, kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja kwenye masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Thauban akamwona kwamba amekonda, ana huzuni, akamwambia, mbona una nini? Shida yako nini? Na kuona hali yako mbaya. Akamwambia, ya Rasulullah, hapa duniani kila nikikutamani nakimbia nikuone mara moja, lakini huko siku ya Kiyama utakuwa na mitume peponi, daraja yako kubwa. Hapa kila nikitamani nakimbia nakuona, vile na mapenzi na wewe huwa natamani nikuone, nakimbia nikuone mara moja, lakini nikifa wewe ukifa huko daraja yako itakuwa ni juu kabisa, utakuwa na mitume. Hilo ndilo linaniumiza mimi, itakuwaje na wewe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfurahisha sahaba kama huyo na kutufurahisha sisi zote, akasema waman yuti llaha war rasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake huko siku ya Kiyama, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim, atakuwa na wale walioneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, minan nabiyina, utakuwa na mitume, wasiddiqina washuhadai wasalihin. Lingine kwenye haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulisema wiki iliyopita, si kwamba kwa maneno, kumpenda moyoni kwako Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpenda kwa ulimi wako, kumpenda kwa viungo zako Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Imeshikanishwa na imani. Imani yako haiwezi kukamilika mpaka umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam kushinda kila kitu na kila mtu. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu wa alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, mpaka anipende mimi kuliko watoto wake na wazazi wake na watu wote. Naam, walioelewa mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, ni masahaba waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliulizwa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa arda, akaambiwa kaifa kana hubbukum li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yenu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni vipi? Mkimpenda vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema kana wallahi, asema naapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba kana alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilaina min amwalina, kuliko mali yetu yote tukimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa auladina, kuliko watoto wetu wote tulikuwa tuna mapenzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa abaina ummahatina, na mababa zetu na mama zetu. La mwisho akasema wa min albai albaridi ala dhamai, na maji baridi kwa mtu ambayo ana kiu ya mwisho. Uko kwenye mashamba una kiu daraja ya mwisho, kama ni maji umeyapata, basi asema tulikuwa tumpenda Mtume zaidi kuliko maji hapo ndo maji baridi umepata, asema tulikuwa tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam daraja ya juu. Talha bin Ubaidillah radiyallahu anhu warda min al-mubashirin bil janna, siku ya Uhud maadui walipokuwa wakamzingira Mtume sallallahu alaihi wasallam, mishale yaja kutoka huku na huku, alimfinika Mtume sallallahu alaihi wasallam apigwe yeye na mishale yale, waambiwa mahali 89 imetoboka, bora iwamprotect Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Uhud. Zaid ibn Haritha, siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Makka kwenda Taif, alipokuwa yuwapigwa na mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfinika Mtume sallallahu alaihi wasallam yale majiwe yampige yeye. Masahaba walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ali, siku Mtume sallallahu alaihi wasallam yafanya hijra, alilala yeye juu ya kile kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilhali watafuta kuuawa. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu warda alikuwa yuko tayari ameweka mguu wake kwenye lile nini shimo ambao aliumwa na nyoka, na huku machozi yamtoka, na yale machozi yakamjana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamka kwake Mtume, na alikuwa hata kulia hali. Akimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona nini hapa? Akasema nilikuwa sitaki uamke ya Rasulullah. Hayo ndio mapenzi walikuwa nayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lingine kwenye haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ihtiramuhu, kumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nusratuhu, kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotukanwa, watu wanapokuja na maneno ambayo sio na kila kitu, kueleza haki kwa kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, mkinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, mkamnusuru mtume wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawanusuru. Lazima sisi tumuonyeshe na tuonyeshe heshima kwamba tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. La saba, la sita kwenye haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya umati wake ni kutukuza sharia zake, sharia zake zilizokuja kwenye Qur'ani, kutukuza na kufuata na kurespect za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna zake zote, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe wafuata kutoka ulale mpaka uamke mpaka ulale, akiamka vipi, akilala vipi, akitembea vipi. Hiyo ndio ibada. Kwa ajili Mwenyezi Mungu alisema lengo la kuwaleta duniani kuniabudu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaleta majini na wanadamu isipokuwa lengo kubwa ni kumwabudu.
Thawabu kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiamiliana na watu vipi kwenye kazi, akilala vipi, akiamka vipi, ukweli, kuhurumiana, kurehemeana, na yote hayo ndio utakuwa unachota thawabu. Lingine hiyo ahbabu fillah ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, yatakiwa yafanywa na kila kitu. Wewe uwe una ilaka na mapenzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ni sababu wewe utoke kwenye ujinga, utoke kwenye kufri, uingie kwenye Uislamu. Huko siku ya Kiyama atakuwa ni mwenye kukutetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku wavuka sirati, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko upande wa pili kukuombea dua, Allahumma sallim, Allahumma sallim, ewe Mola mpe salama, apite salama. Lazima tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Ndugu zangu, tunajua anayoendelea duniani, anapokuwa wanajaribu kumpakaza Mtume sallallahu alaihi wasallam uchafu na kila kitu, lakini aliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dunia mzima wakakutana wakamtukana, hawezi kushukisha daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dunia mzima. Wewe ndugu yangu utapendwa na dunia mzima, uchukiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, waenda motoni. Na dunia mzima wakakupenda, Allah akuchukie, hukufaulu ndugu yangu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomsifu ni Allah. Mwanadamu akitukana si chochote, aliyomtukuza ni Allah. Wa rafa'na laka dhikra. Watu bilioni bilioni, na leo misikiti ya dunia mzima watu wanasali wanamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliyomtukuza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi la kufanya tukiwa na challenges kama hizi ni kurejea kwenye sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisamehe, tabia zake nzuri. Leo alhamdulillah, mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio wakaanza kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo unaambiwa libraries worldwide misahafu ya Kiislamu mengine hayapatikani. Watu wanakwenda kuchukua misahafu na wengine kwa protest kusoma, wanasilimu, wanasema kwamba tumeona haki. Alhamdulillah, dini ya Mwenyezi Mungu itapelekwa na Allah, lakini sisi ndugu zangu ni kulingania haki, ad-da'watu ila Allah, kueleza watu mtume wetu leo watukana ni hivi na hivi na hivi, wewe wanyamaza, lazima ueleze kuliko na wewe kuondoka kutukana ni hivi na hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hatukani, akijipamba na tabia nzuri, watu wakisilimu. Watu wa Maka alikuwazingira na jeshi lake, aweza kuwalipiza, kuwaua, kuwamaliza. Alifanya nini? Akawasamehe Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyoyo zao zimekuwa zimepata imani, wengine wakawa wenye kusilimu. Na sisi tuwe tunamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nuhibbuka ya Rasulullah, tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatukubali. Na moja kwenye sababu gani kwamba watu waumwa akitukanwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambiwa maumivu zaidi ni ya moyo. Mtu akaumia, ana jeraha hapa mkononi, baada ya miaka akasahau, lakini kuna neno likiingia ndani ya moyoni huwa anaumia mpaka miaka kadhaa. Na watu huumwa kwa sababu yale mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yako ndani ya moyo, wanatuumiza moyo wetu, lakini sisi ni kuendelea mbele ya haki. Kumalizia kisa, ayuha ahbabu fillah, kuna mtu amejitolea na sisi pia tufanye kama haya. Kijana ni alitoka Turki, akawa amesema mimi sizungumzi lugha nyingi, lakini wacha nichapishe dawa kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kueleza kwa ufupi dini ya Kiislamu, nifanye leaflet niende kugawanya. Akazifanya kwa lugha la Faransa na lugha la Kiingereza, Kijerumani, lugha kadhaa, lugha 10. Akawa yobeba kazi yake, hazungumzi na mtu, amwambia habari yako, chukua hii soma. Akaenda Germany, akaenda akakutana na watu wanne. Alikutana na watu wanne, baada kila mmoja kumpatia leaflet yake, akamwambia Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Kama hivyo, chukua Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Mmoja wa kwanza aliyosema Abu Bakar, akawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumpa hidayah, akaenda kusoma.
Nifuate zaidi. Akafanya research na hapo hilo jina huyu alisema Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Hebu nisome huyu Abubakar nani? Alimsoma, akasoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasoma sera ya Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu na akasoma Qur'ani, akawa ni mwenye kusilimu. Amesilimu baada ya miaka 20. Alikutana na yule Mturuki alikuwa yafanya tawafu kwenye Kaaba, akamwona huyu, akamkumbuka, akasema huyu kijana huyu alikuwa sababu ya kusilimu mimi. Akaenda akamhug, kumkumbatia kabisa, akamwambia nani wewe? Akamwambia 20 years ago wewe Abubakar, Umar, Uthman, Ali ulisema nimepata nuru za Mwenyezi Mungu, mimi ni Abubakar, nimesilimu. Siku hiyo ulipata hujui, ni kikaratasi tumenipa, lakini imekuwa sababu ya mimi kwenda kutafuta Uislamu, na alhamdulillah nimesilimu na jina langu ni Abubakar, naifanyia da'wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si lazima uwe mwanachuoni ndugu yangu, ujipambe wewe kwa tabia nzuri, ufanye da'wa. Inshallah ndugu zangu, tamalizia hapa. Shida zimekuwa nyingi, maradhi yamekuwa mingi. Inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutatulie shida zetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walioko hospitali, inshallah Mwenyezi Mungu awape afya, walioko majumbani na wengine wana maradhi, wengine kwenye safari kutafuta afya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulie kila shida ambazo tunazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulie, atufanye wenye kutekeleza haki za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ainusuru dini yetu, atufanye na sisi ni sababu ya kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tunawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hao wanaomtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam awaonyeshe nuru ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.